Kwa jina naitwa Tahira Abbas. Mimi ni mkurugenzi wa kikundi chetu cha Who is Hussein ambaye iko duniani kote. Leo tunaomboleza siku ya Ashura ambaye aliuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa anaitwa Hussein. Kwa jina yake sisi kikundi yetu tumeweka Who is Hussein kwa sababu yeye alikuwa kiongozi ambaye aliuawa kikatili kwa kusaidia wanyonge na kupigania haki. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunachangisha damu duniani kote ili tuweze kuwasaidia wale waliokuwa wana mahitaji. Na damu kwa kweli ni muhimu sana. Ukienda kuangalia kuna wengi wanapata shida ya maajali ya magari, kuna wakina mama wajawazito ambaye baadaye wanakuwa na shida ya damu wanakosa. Kwa sisi tunajitolea na tunawahamasisha wakina mama na wakina baba wajitokee kwa wingi waje kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Damu kwa kweli ni muhimu sana. Ukienda kuangalia kuna wengi wanapata shida ya maajali ya magari, kuna wakina mama wajawazito ambaye baadaye wanakuwa na shida ya damu wanakosa. Kwa sisi tunajitolea na tunawahamasisha wakina mama na wakina baba wajitokee kwa wingi waje kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Chanza sisi hii kuchangia damu tokea siku ya Jumanne ambaye tulienda Jumanne tulienda kuwahamasisha pale shule za ambaye iko Mringa Secondary School na Mukulat, ambaye wao walijitolea damu siku ya Alhamis na Ijumaa. Siku ya Alhamis tulikusanya damu karibia pint 22, na jana siku ya Ijumaa tulikuwa tumeenda Mukulat, tumeenda A to Z, kampuni ya A to Z, na tulienda pia ICP hospitali. Na jana kamati yetu pia hapa wote watu walijitolea. Tulikuwa tunaye kambi yetu ingine ya usiku, tulikuwa mpaka saa 7 usiku na tumekusanya siku ya jana chupa 166. Tunatarajia leo pia tupate kwa wingi hivyo ili tuweze kuwasaidia. Matarajio yetu tuzidishe 500, maana mwaka jana tulikusanya Arusha 568 kama sijakosea, au 538. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu pia kama watu wakijitolea kwa wingi itakuwa vizuri sana. Namshukuru Mheshimiwa Meya amekuja hapa na yeye ametoa damu, amechangia damu, na natumaini watu wakiona yeye amefanya hivyo wenzetu pia watakuja kujitolea damu.
Mkoa wa Arusha, mahitaji yetu ya damu kwa mwaka ni chupa za damu 16,351 ambayo ni sawa na chupa 1364 kwa mwezi, na makusanyo yetu ni wastani wa chupa 1000 mpaka 1200 kwa sababu mahitaji ni kila siku. Damu ni uhai, una muda wake wa uhai, ukiisha haiwezi tumika, kwa maana itahitajika nyingine na nyingine. Kwa hiyo kampeni ni muhimu na inatakiwa iwe endelevu.
Kwa jina naitwa Dr. Hamza Abbas, ni representative mkurugenzi wa Who is Hussein. Kwanza tunasema kwa nini tunatoa damu? Cha kwanza kabisa ni kusaidia watu, si ndio? Kwa nini tunasaidia watu? Unajua tukienda hospitalini tunaona watu wengi wamepata ajali, wamepoteza damu, haswa kina mama wajawazito wanaojifungua wanapoteza damu nyingi sana. Na huwezi kupata ndugu siku hiyo hiyo atoe damu, haiwezekani. Unajua damu lazima isafishwe, ifanyiwe check up ndio unaweza ukamsaidia mtu. Kwa hiyo inabidi watu wote tujitolee kama Watanzania tuanze kusaidia akina mama. Wengine ni watoto wamezaliwa na sickle cell. Hawana shida, kwa hiyo damu yao inakuwa ndogo sana. Sickle cell, yani hiyo red blood cells inakuwa imebonyea. Sio kosa yao tena, wamezaliwa na hiyo shida. Sasa sisi kama Watanzania lazima tufanye bidii tuwasaidie. Wengine ni wazee, wanaanza kupata figo zimefeli, damu haichuji vizuri, damu inachafuka kila mara, damu inaisha, inabidi aongezewe damu. Na yeye tena kosa yake nini? Ni ugonjwa akapata, sio yeye kafanya kosa kufanya. Kwa lazima sisi tujaribu tusaidie. Na nyingine, kwa nini sisi kama mimi na faida gani mimi kumsaidia mtu mwingine? Kwanza ni kitu ya kujiletea, yani unapata hii uhusiano na unahisi kama umesaidia maisha ya mtu. Yani moyoni unaona kabisa Umefanya kitu kizuri. Ya pili, mimi nikisaidia mtu mwingine, sawa, najuaje kesho sio ndugu wangu atapata hiyo shida, sio mimi nitapata hiyo shida, na wengine watanisaidia. Unajua tunasema kila unachokifanya kitarudia kwako. Ukifanya vizuri utarudiwa na vizuri, sawa. Kwa hiyo tusaidie watu. Cha tatu, tukitoa damu tunavyofanya sisi na kwa kutumia damu salama, pia unapata kadi ya damu salama. Kila miezi 6, miezi 3 ukitoa damu unapata stamp, unapata mrisho, yani kwa umetoa damu. Kila ukienda sasa hospitalini, tusiseme Mungu afanye umepoteza damu, umefanya kitu, umepungua damu. Ukienda na kadi yako ya damu salama, sasa mimi ni mchangiaji wa damu, wala hawakusumbui wala hawakuulizi, basi wanajua wewe ni mwenzetu, tunakupa damu moja kwa moja. Nyingine pia damu inaji refresh, yani kila miezi 3 inaanza kujiunga, yani unapata damu fresh. Kwa hiyo na hivi damu inayopita ipo kwenye mwili wetu muda, ni nzuri mara kwa mara tuende kuitoa, tusafishe, tupate refresh na tunasaidia maisha ya watu.
Kila baada ya miezi 6 ukitoa damu inakuwa imejaa tena. Kwa hiyo sio jambo baya, yani maana yake haimaanishi kwamba ukitoa damu leo ndio damu yako imeisha, hapana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo wakazi wa jiji la Arusha kwamba popote pale wanapoitwa kujitolea kuchangia damu, basi wasisite kufanya hilo. Hiyo ndio rai yangu kama meya wa jiji la Arusha. Hili ni jambo jema, ni jambo sahihi, ni jambo linalohitajika kwa wakati huu na wakati mwingine wowote. Hospitali zetu mara zote zimekuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo kama meya nimeona niongeze zoezi hili la uchangiaji wa damu kupitia taasisi hii ambayo inaongozwa na kina Mzee Gulam Hussein ya kutoa damu ili iweze kuwasaidia wale wahitaji katika hospitali yetu.
Na damu ni muhimu sana, na damu ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu tumepewa sisi. Kwa hivyo lazima hii zawadi tugawane na watu wajitokeze kuwasaidia wa binadamu wenzao kwa ajili ya kuokoa maisha. Damu ni kumsaidia mwenzako kwa ajili ya kuokoa maisha. Kwa siku ya leo, salamu zetu za leo za Imam Hussein alayhi salam ni kwamba tunapiga vita sana unyanyasaji, ndoa za jinsia moja, tunapiga vita kuvuta bangi, kula dawa za kulevya, kula mirungi, kunywa pombe na maovu yote mengine. Na kikubwa zaidi ni kwamba tunapiga vita na tunakataa na tunawaomba dunia nzima iunge mkono sisi kwamba tunasema hao wanaochoma misahafu na Biblia, vitabu vitukufu ni muhimu sana vihifadhiwe, na hao watu wanaofanya hivyo basi lazima sisi tuwalani na tuwapige vita, kuwakataa na kusema kwamba sisi wafuasi wa Mtume wa Muhammad na mfuasi wa Nabii Isa alayhi salam, vitu vyote hivi vinavyokuwa muhimu katika ulimwengu ni vitabu, na vitabu ni vitukufu, ni zile zinaitwa Qur'ani, Taurati, Injili, Zabur. Taurati, Injili, Zabur na Qur'ani ni vitabu vitukufu ambavyo vimeletwa na Mwenyezi Mungu, basi lazima zihifadhiwe na sisi tuzitumie na tuzisome.
Kwa majina naitwa Obadia Emmanuel, ni mwananchi ambaye nimependezwa na kitendo hichi cha uchangiaji wa damu, kwa sababu kitendo hichi cha kuchangia damu ni tendo ambalo linaweza kuokoa mama zetu au baadhi ya watu walioko mahospitalini wenye upungufu wa damu. Sasa mimi kama mwananchi wa kawaida nikavutiwa na hichi kitendo kwa sababu ni zaidi ya mara kadhaa nimeshafanya hichi kitendo cha kuchangia damu. Na nimefanya hivi kwa sababu kiukweli hata mimi mwenyewe nilishawahi kupotelewa na mama yangu mzazi kwa sababu ya kitendo hichi cha ukosekanaji wa damu. Hichi kitu kiliniuma, lakini kuanzia kipindi hicho baada ya kupotelewa na mama yangu mzazi nikajiona sintaweza. Nikisikia sehemu yoyote pana tendo hili la uwezo wa kuchangia damu, kama ni mzima nitaenda kuchangia. Nimefurahi, nimeweza kumaliza kuchangia damu. Nawakaribisha watu wengine ambao wenye hofu labda kutaka kuogopa kutokuchangia damu. Hili tendo halina shida yoyote, haina maumivu yoyote, ni tendo zuri na ni tendo jema na ni baraka pia kwa Mwenyezi Mungu.